Msagali ni zahanati, shule ya msingi. Zahanati ya Msagali ndiyo huduma ya kwanza ya serikali baada ya stesheni ya shirika la reli wakati wa kilimo cha karanga Kongwa. Zahanati ilijengwa mwaka 1967 ikafuatiwa na shule ya msingi mwaka 1969. Kijiji cha Msagali mazalia ya mbu na konokono ambao huleta malaria na kichocho. Vitatu navyo ni Msagali, Darajani na Pandambili. Kako 6433 na Mee wako 6505, jumla 12958. Rasmi madhumuni ya kuwapongeza kamati ya serikali ya kijiji, kamati ya ujenzi na serikali ya kijiji ifuatayo. Mimi kama diwani wa kata ya Chunyu nilipotembelea mradi wa kufikisha kiasi cha shilingi milioni 11 na kiasi cha milioni 11 na kiasi cha milioni 10 ni michango ya vitu kama saruji, kifusi, kokoto, msaada ya fedha, vifaa vya ujenzi kutoka serikali kuu, halmashauri na watu binafsi ili kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya.
UMAM ni taasisi iliyosajiliwa kisheria kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya sheria Society Act namba 337 na kupewa usajili namba SO 23051. Leta pamoja watu wote wa Mpwapwa ambao ni wakazi, wazawa na waajiriwa katika masuala ya kijamii na kiuchumi ili kuhamasisha na kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii ya Wanampwapwa. Namba 1. Mpaka sasa Jumuiya ya Maendeleo ya Watu wa Mpwapwa imefanikiwa kuwa na wanachama wapatao 138. Namba 2. Kwa kata ya Chunyu wanachama 45, wanaume 40 na wanawake 5. Namba 3. Tumefanikiwa kuwa na ofisi mbili, yaani makao makuu ya jumuiya, ofisi ipo jengo la CCM wilaya chumba namba 19, na ya pili ni hii unaoizindua leo ambayo itahudumia kata ya Chunyu yenye mashamba 28 ambayo yana jumla ya ekari 1355 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kwa mazao ya mtama, karanga, alizeti, mahindi na kitunguu, ili wanachama wetu wawe na uwezo wa kulima mara tatu kwa mwaka kwa mazao hayo. Namba 3.
Limegharimu shilingi milioni 21 mpaka hapa tulipo. Shilingi milioni 11 ni michango ya wananchi wa kijiji kimoja cha Msagali. Shilingi milioni 10 ni michango mbalimbali kama saruji, kokoto, kifusi, kuchimba msingi na mchanga. Naomba ukampelekee, akiwika akumbuke Msagali tunamhitaji kwa ajili ya ujenzi. Shule.
Kwa majina naitwa Anita Faustin Tadeo, ni fundi bomba kijiji cha Msagari Chunyu. Pia ni katibu wa CBOS katika kijiji cha Msagari. Mradi wetu ndo kama hivi ulivyo tu, maji yanapatikana, tuna kisima kama hapa tulipo. Hili ni tenki la wanafunzi lina ujazo wa lita 5,000, na tukiachana na hili pia tuna matenki mengine kwa ajili ya wananchi ambayo yana lita 5,000 pia yako mawili. Pia tuna tenki la zahanati. Ya kiufupi iko hivyo, mradi una changamoto zake, ila kama kuna uwezekano tusaidiwe tupate tenki la lita 4,000 kwa ajili ya kusupply hapa kijijini.
Kwa hiyo wale wanaosimamia manake wahakikishe baadhi ambazo zinatoka zinaishia vizuri. Sio kuna uchangiaji
Ndio wanakuja kuchota maji, ila wanafunzi ni bure.
Kwa ule mfuko wa maji, sio unaweza ku
2030. Lakini walimu tuna upungufu.
Leo ninamwakilisha kama nilivyosema awali, yuko kwenye majukumu ya kitaifa, lakini pia yuko JUMAM, kirefu chake inaitwa Jumuiya ya Maendeleo Mpwapwa. Pale imesomwa kwamba muitumie fursa hii watu wa Msagali. Sisi watu wa Msagali kuichukua hiyo fursa Msagali ya Chunyu na kijiji cha Msagali ipo, si ndio eh?
Kwa hiyo tuchangamkisi ambayo tayari imeshazinduliwa, hali kupewa elimu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio msimamizi wa masuala ya afya kwenye wilaya yetu hii ya Mpwapwa. Kwa kweli nimeliona jengo, nimeuona msingi na ninawapongeza sana nyinyi wenyewe kujitoa. Uongo kweli jamani? Kweli. Na kuasisitiza kwamba muendelee kujitoa, kwa sababu pale tumejenga msingi ambao tayari tumeufikisha pale na jamvi tumemwaga. Sasa tuko kwenye hatua inayofuata, ina maana ni hatua ya kupandisha kozi za tofali. Mtu anayejibeba na yeye inabidi nini? Nimbebe. Kwa hiyo nyinyi mmeanza, mimi naendelea kwa sisi, endeleeni na muitikie.